Mheshimiwa Mwenyekiti, miongoni mwa ekari 15 tumepanda eka 4 za mkonge. Leo umeuona kwa macho yako. Tumepita changamoto nyingi. Hili shamba la UWT lilikuwa na ugomvi na wanakijiji kwa sababu lilikaa muda mrefu bila kufanyiwa kazi. Sasa mimi nikasema haiwezekani, nikajaribu, lakini Mheshimiwa Katibu, kuna siku tulitaka kukatwakatwa na mapanga hapa. Tulivamiwa na wanakijiji wakidai ni shamba lao, lakini niliwakamata wote nikawasweka ndani. Baada ya hapo heshima ipo, shamba lina amani, mkonge ndio huu hapa, kuna ekari 4. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia hapa umemwagika mpaka kwenye kisuguu kule chini. Kwa hiyo tuna ekari 15. Kinachotakiwa hapa ni uwezo wa kuendeleza kupanda mkonge huu, kwa sababu mkonge ni zao la biashara, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini yote ni katika kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais. Amesema wanawake tuchape kazi. CCM oye!
Mwaka jana huyu mwanamama alipoingia tu akaja hapa akasema kwamba ili lionekana kwamba ni eneo la kina mama lisiwe na mambo mengi, niungeni mkono, nisaidieni. Tulipambana kwa vya kutosha hapa. Trekta ilikuja hapa, huyu mwanamama alileta hapa kidogo ibondwe na mawa, lakini tulipambana kwa hali na mali, kwa nguvu zote. Heshima ipo sasa hivi hapa kwenye shamba la UWT. Akipita tu peke yake mtu, hata kama wewe ukiwa na nguo za kijani unapita unaenda hivi, hamna mtu wa kukuuliza swali tena. Kwa hiyo nasema karibuni sana.
Kwanza mimi nichukue nafasi ya kukupongeza kwa kuungana na Umoja wa Wanawake.
Wanawake
Sawa.
Ninaamini kabisa una uchungu.
Haya.
Na uchungu, umezaliwa na mwanamke, umeonyesha uchungu wa hali ya juu.
Haya.
Kama imefikia mahali katibu wetu anataka kupigwa, lakini nyie kama nyie mmeweza kusimama.
Hapa na mapanga.
Mi naomba niwapongeze viongozi na niwaombe, endeleeni kutushika mkono, endeleeni kututia moyo, maana hata leo hii mmetutia moyo. Ingekuwa ni vinginevyo, nyie mngesema mnaenda fanya shughuli zenu, mnaachana na wanawake, lakini mpo hapa na wamama hawa. Mimi nawapongeza kwa hilo, na pia nikupongeze katibu wangu, nikupongeze.
Asante mkuu, asante sana.
Yaani hili inawezekana kwa mkoa wa Singida ekari mlizokuwa nazo 15 ni nyingi sana.
Ndio.
Inawezekana kwa baadhi ya wilaya za wenzio hata eneo la eka 3 au 5 hawana.
Hawana.
Hii ni hazina kubwa kwa Singida DC.
Amina. Amina.
Niwapongeze.
Kiukweli ni eneo ambalo ukimleta mtu yoyote akija kuangalia hapa anasema kweli hawa watu waliwaza mbali. Waliwaza mbali kwa sababu mkonge huu, zao hili ni zao la biashara na ni zao kubwa. Kwa mimi nawapongeza sana wanawake wenzangu, lakini pia katibu nakupongeza sana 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 kwa kazi hii kubwa ya kupigwa mapanga, lakini mwisho wa siku umeonyesha ushindi
Asante sana Mpendwa. Ujasiri wa umoja vijana ilibidi utumike hapa.
kabisa. Hongera sana. Mimi nakupongeza sana sana.
Nashukuru, asante.
Niendelee tu kukutia moyo kama ambavyo alikwisha kusema mjumbe mwenzangu hapo kwamba linahitaji dawa.
Amina. Ehe.
Wewe una mtaji wa madiwani, una mtaji wa wabunge.
Wabunge.
Usiogope kuomba wala usiogope kuomba eti wewe ni ombaomba.
Sawa.
Endelea kuomba, endelea kutafuta watu wakusaidie. Hii kazi huwezi kuweza peke yako pamoja na wamama.
Nashukuru.
Lazima mpate watu wa kuwashika mkono ili sasa zao hili lionekane. Na kiukweli katika wilaya zetu zote tunazopita, mimi sijasikia kuna wilaya ina shamba kubwa kama hili.
Amina.
Hili ni shamba la kwanza katika mkoa wetu wa Singida kuwa na shamba kubwa hivi.
Amina.
Kwa hiyo tunajivunia kuwa na shamba kubwa kama hili. Hata wageni wakifika wakiona UWT jamani ina shamba kubwa kama hili, kiukweli unapaswa kusapotiwa sana.
Asante.
Mimi kama mwenyekiti wenu kwa kweli napenda nichukue nafasi hii kuwapongeza,
Asante mwenyekiti.
lakini sana nimpongeze katibu.
Asante mkuu wangu.
Vurugu za hapa nimezisikia mara nyingi, umekuwa ukiripoti, umepata misukosuko mingi kwa ajili ya hili shamba.
Sana.
Upinzani ulikuwa mkubwa, lakini kupongeze kwa sababu wewe ulipitia Youth League.
Sana.
Kwa hiyo kama ulivyosema, umetumia uzoefu wa UVCCM kuhakikisha unaokoa mali ya jumuiya.
Tumia usiliji kabisa. Amina ya jumuiya, amina mwenyekiti.
Lakini pia nipende kumshukuru mwenyekiti wa tawi hili la ujamaa, katibu wa tawi hili la ujamaa na mwenezi wako.
Katibu.
Kwa kweli naomba niwashukuru.
Bwana, lakini mliona kwamba haiwezekani mali ya jumuiya ikapotea wakati ninyi mpo. Hiyo mlitafsiri dhana nzima ya ulezi. Mimi niwapongeze. Huwezi kuona mwanao anateketea wewe ukachekelea, lazima uchukue hatua za kumwokoa. Sisi tunawashukuru sana. Mkonge tunauita dhahabu ya kijani.
Safi.
Dhahabu ya kijani kwa sababu gani? Ukitunzwa vizuri, nataka niwahakikishie wanajumuiya ya Singida DC, hamtakaa mhangaike kuendesha jumuiya
Kabisa.
kwa ajili ya zao hili. Wakati wote, muda wote, mtafanya ziara, mtafanya kazi za chama, lakini pia kwa kutumia mkonge huu mnaweza mkafanya vitu vingi vya kiujasiriamali.
Amin.
Mnaweza mkajenga hata jengo lenu la UWT wilaya ya Singida vijijini kwa kutumia zao hili.
Kabisa.
Lakini otherwise nikupongeze sana, niwapongeze kamati ya utekelezaji ya wilaya kwa manufaa haya mlioyafanya.
Asante mwenyekiti. Asante. Amina.
Haya ni manufaa sio kwa Singida vijijini tu, hata kwa sisi mkoa. Haya ni manufaa yatatufaa kwa kazi za jumuiya.
Kabisa.
Kabisa.
Ukishapata kipato inakuwa ni rahisi kuiendesha jumuiya. Hutapata vikwazo na mikwamo kwenye kazi zako za kila siku. Utapata OC, utapata OC ni matumizi ya kila siku ya jumuiya kutoka kwenye zao la mkonge.
Kabisa.
Lakini ninataka niwahamasishe wilaya zingine watafute vyanzo kama hivi. Vyanzo kama hivi vinakuwa endelevu, urithi wa vizazi na vizazi.
Kabisa.
Wewe utatoka, lakini mkonge utaendelea kuwepo, watakukumbuka.
Watakuja yeah. Sawa.
Umeweka alama, hii ni alama isiyokufa.
Amina. Amina mama.
Wewe utakufa, mkonge hautakufa.
Amina mwenyekiti wangu.
Hili shamba halitapotea, na hapa kumbukumbu ya Zainabu haitapotea.
Amina. Yeah. Maisha.
Kumbukumbu ya Zainabu itaendelea kudumu na kudumu miaka na miaka, yaani kwa uhai wote wa dunia kumbukumbu ya Zainabu itaendelea kudumu.
Amina. Amina mwenyekiti.